Ndugu waheshimiwa mapadri, ninawashukuru sana kwa neno lililopita. Kwa majina naitwa Tabia Lugano Mwakikuti, ni mwenyekiti wa BAWACHA ya kanda ya Nyasa. Nimeongozana na mtunza hazina wa mkoa Joyce Mwalalika Simama. Nimeongozana na mwenyekiti wa jimbo Lengesela. Asante mwenyekiti. Wajumbe, ninaomba wakina mama. Ananiharibia. Nimeongozana na mtunza hazina wa kanda. Naomba simama mtunza hazina wa kanda ya Nyasa. Asante sana. Ujumbe wangu kwa kina mama. Wakina mama tupo wengi sana hapa, hata nikisema tusimame. Ninasikitika sana kuona kina mama mnavaa vitambaa vya CCM. Nasikitika sana. Maana wanawake wenzetu wana watoto ambao wako nyumbani, ambao wamemaliza vyuo vikuu, hawana kazi. Watoto wamekuwa waendesha bodaboda. Watoto wamekuwa waendesha bajaji. Kwa nini akina mama tusilie kwa ajili ya mwanamke mwenzetu ambaye ni jirani yetu? Wanateseka sana kina mama. Hebu 2025 tufunge vibwebwe, tumchague Antipas Lissu, Tundu Lissu. Fikiria kijiji hiki kimetoa mtu rais, ndio huyo hapa kijiji. Na mara nyingi ukisoma kwenye Biblia, anatoka anayekuwa rais anatoka kwenye kabila dogo ambalo ndio ile la Antipas Lissu. Hebu nawaombeni akina mama, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tusikose, kuna sherehe yetu ya wanawake duniani tarehe 28 mwezi wa 3, tarehe 8 mwezi wa 3. Karibuni sana kina mama.
Asante. Wakati Mdude Nyagali anazungumza, nitaomba mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ya jana na mpaka leo, Bwana Dandi Butale, usogee hapa mbele uzungumze kama mtu wa mwisho. Karibu Kamanda Mdude.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu watu wa Singida, Wanyaturu, Wanyiramba na wengine, nataka niwaambie kitu kimoja. Lissu amekuwa rafiki yangu kwa sababu ni mpigania haki. Leo hii brother, ungekuwa na wewe ni wale wapiga mapambio wa mama, nani kama mama, mama na upiga mwingi, nisingepoteza muda kuja hapa. Tusingepoteza muda kukusanyika hapa, kwa sababu kila mwanadamu anayezaliwa katika ulimwengu huu amezaliwa kwa makusudi. Ukisha kuwa mtu mzima haujui kusudi lako kwenye hii dunia, we una utofauti na ng'ombe. Yesu Kristo aliletwa duniani kutengeneza njia ya watu kumwabudu Mungu. Wakati huo watu wengi walikuwa wanaabudu miungu, na ndio maana utawala wa Rumi ulifanya hila za kumuua ili aondoke duniani. Leo Wakristo wako wangapi katika ulimwengu huu? Ulimwengu Ukristo ulioasisiwa na Yesu Kristo. Lissu alipona risasi kwa sababu makusudi ya Mungu hajatimia. Brother, una deni katika taifa hili. Wewe ni balozi wa haki. Hujafa kwa sababu bado hatujapata katiba mpya na bora itakayojali maslahi ya wakulima, maslahi ya wafugaji, maslahi ya watu wote katika ulimwengu huu. Siku tukipata katiba mpya na tukapata tume huru ya uchaguzi, tukawa na uongozi unaowajibika kwa wananchi na sio uongozi unaoletwa na vyombo vya dola, kazi yako itakuwa imeisha baba. Kwa hiyo sisi wapigania haki tuko nyuma yako na tumekutanguliza wewe, na tutapambana jino kwa jino, mkono kwa mkono, na tutawajibu kadri watakavyokuja. Sisi sio wanyonge kiasi hicho.
Kama kuna mtu anafikiria sisi wanyonge, amejidanganya. Sisi sio wanyonge namna hiyo. Tutakabiliana nao kwa kadri watakavyokuja. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante. Wakati Dani Butale anazungumza, naam. Wakati Dani Butale anazungumza, naomba mwakilishi wa Sauti ya Watanzania, hawa ni wadau muhimu sana, asogee hapa ili azungumze kama mtu wa mwisho. Karibu Dani kwa dakika moja.
Asante. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Dani Butale, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Manyoni. Mheshimiwa mwenyekiti, kipekee nimesimama hapa kwa ajili ya kushukuru ndugu zangu mliojitokeza jana kwa wingi. Lakini hiyo haitoshi Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ya jana. Kipekee zaidi nishukuru watu timu niliyokuwa nayo. Nimshukuru kakangu Noeli Ema kama makamu mwenyekiti mwenzangu tuliofanya naye shughuli. Nimshukuru katibu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Ihala, alikuwa katibu wa kamati yangu, lakini mhasibu nilikuwa naye ni mwenyekiti wa BAWACHA wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Zaituni. Kipekee zaidi pia nimshukuru katibu msaidizi Mheshimiwa Shwaibu, mwenyekiti wa wilaya wa Singida mjini. Zaidi niokoe muda, Mheshimiwa Lissu, nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwaambie Watanzania ni kwa nini Mheshimiwa Lissu unapokuwa unatuzuia tusio machawa, acha nitumie hili jukwaa kuwa chawa namba 2 au namba 1. Mheshimiwa Lissu, wewe ni mpango wa Mungu, ikubalike hivyo. Kusudi ulilolibeba hakuna atakayeliondoa kwenye hii dunia. Mungu ndo atakapoamua ukimaliza kazi yako na atakuondoa, si mwanadamu yoyote. Niseme kwa ujasiri kwamba Mungu ana kusudi na wewe ili uweze kutimiliza kazi yako ya kuleta ukombozi na kuinua hili taifa. Peke yake mwanadamu yoyote hawezi akatuangusha na hawezi kukuangusha wewe, na wanachadema tuko pamoja na wewe. Nimalizie kwa pekee. Ni kwa nini tunasema Lissu ni kusudi la Mungu? Kaeni mfikirie vizuri, mimi sijaja kuhutubia. Asante. Asanteni sana. Nilikuwa na mengi ya kuweza kusema, lakini niokoe muda. Niwashukuru kwa zoezi la jana. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama na mpaka sasa. Asanteni sana.
Karibu Sauti ya Watanzania.
Asante sana MC. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Taifa, Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Baba Askofu, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Kaswahili Juma Kaswahili, naishi Dar es Salaam, ni mwenyeji wa Mwanza. Mimi ni mwana Chadema, lakini pia ni kiongozi wa jukwaa moja linaitwa Sauti ya Watanzania, ambalo huwa tunakutana kwenye mtandao mmoja unaitwa Clubhouse. Hili ni jukwaa ambalo linakusanya Watanzania walioko nje ya nchi, lakini pia walioko ndani ya nchi. Mheshimiwa Lissu ni sehemu ya familia ya Sauti ya Watanzania. Na kuna wenzangu ambao tuko nao hapa, niwaombe tu wapunge mkono popote walipo members wa Sauti ya Watanzania. Naona wapo wengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya muda, Sauti ya Watanzania cha kwanza wanakushukuru sana kwa kuitikia wito wa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa. Wanakushukuru sana kwa hilo, kwa sababu Watanzania hususan walioko nje ya nchi, mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiwakwaza, wanatafuta namna gani yaweze kutatuliwa. Wamekuona wewe ni sehemu ya Mtanzania mmoja mzuri ambaye unaweza kuwasaidia kutatua kero zao.
Lakini jambo la pili ni pongezi, wanakupongeza sana kwa kushinda uchaguzi wa Chadema ngazi ya taifa. Lakini jambo la tatu la mwisho, Sauti ya Watanzania wanachozungumza sasa hivi, wanasema watakuwa bega kwa bega na Mheshimiwa Lissu na chama chake kuanzia siku ya kwanza aliyoshinda mpaka huko kwenye kupata ukombozi unaotafuta kwenye nchi yetu. Wamesema Mheshimiwa Lissu wanao mkakati wa kukusaidia kutengeneza pesa, na wanasema ikiwezekana tuanze tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 tuwe tumeshatengeneza pesa kiasi cha shilingi bilioni 1 kukisaidia chama hiki na kukusaidia wewe kujenga chama cha Chadema kwenye nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wanachokiomba ni utaratibu mzuri wa namna gani waweze kumobilize hizi pesa kwa Watanzania wote ili kutengeneza hii bilioni 1 ndani ya mwezi mmoja. Wanaomba wafanye kikao na Mheshimiwa Lema. Kwa hiyo mwenyekiti, tusaidie sana kumleta Mheshimiwa Lema, tufanye naye kikao kama Sauti ya Tanzania, tutengeneze ile mkakati mzuri wa kutengeneza hii pesa ndani ya mwezi mmoja. Niwashukuru sana, asanteni sana. Wale ambao hamjajiunga kwenye klabu au Sauti ya Tanzania, bado nipo hapa. Niwaombe sana, tunaweza tukaonana, nikusaidie namna gani unaweza kuwa sehemu ya familia ya Sauti ya Tanzania. Nawashukuru sana.
Watu wanaojua hela hata kuzungumza kwao kunakuwa ni kwa kifupi sana. Mjifunze hiyo. Sasa naomba nihitimishe kwa kumkaribisha mwenyekiti wa kanda ya kati Mheshimiwa Devota Minja ili aweze kuendelea na itifaki. Karibu sana.
Asante katibu wa kanda. Mheshimiwa makamu wa baba askofu, Mheshimiwa baba paroko, Mheshimiwa masista na makatekista, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, Waheshimiwa wanafamilia, viongozi wa ngazi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristu. Mwanakondoo ameshinda. Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima kubwa ninasimama Mahambe hapa kwanza kabisa kukupongeza kwa kupewa nafasi ya kupeperusha bendera ya kukiongoza chama chetu pendwa. Vile vile ni washukuru familia ambayo mmemzaa mwenyekiti wetu, ni washukuru wana wa Mahambe kwa kumlea. Sasa huyu si wa kwenu tu, bali ni wa taifa zima. Amen. Kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya kati inayojumlisha mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida, ninasimama hapa, nimemleta kwenu rasmi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa lengo la kupata baraka. Ninamshukuru Makamu Baba wa Askofu kwa kuendesha vizuri ibada hii. Kadhalika ninalishukuru Kanisa Katoliki kwa kuona umuhimu wa ibada hii ya kuleta baraka kwa ajili ya mwenyekiti wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, ninaomba nikukumbushe yafuatayo. Waheshimiwa wananchi, sijui kama Mahambe mnajua Watanzania wanamuita Mheshimiwa Mwenyekiti ni mbeba maono. Mnalifahamu hilo? Mnalifahamu hilo? Una kazi kubwa. Watanzania wanakuita mbeba maono, wana imani na wewe. Yapo mengi ambayo wana imani kwamba utawavusha. Umepata nafasi hii kwa wakati mgumu sana. Umepata nafasi hii wakati tunapita kwenye kipindi kigumu sana cha siasa. Umepata nafasi hii wakati unasimamia mambo ambayo pia hayatawafurahisha watu wengi. Swala la kuhitaji kupata mfumo wa uchaguzi haliwafurahishi watu wa upande wa pili. Ni wakati mgumu sana. Inahitajika neema ya Mungu kukuongoza.
Na niwaambie Watanzania, tunahitaji kuendelea kumwombea Mheshimiwa Mwenyekiti ili kusudi maono alionayo, ili kusudi aweze kuisimamia haki. Watanzania wanalia na haki. Kwa hivyo kwa pamoja kabisa tuendelee kumwombea aweze kuisimamia haki katika kipindi hiki kigumu. Lakini kwa sababu ya muda, naomba niwalete wajumbe wa kamati kuu ambao wameamua kuungana nasi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Vijana Taifa, Wakili Msomi Deogratias Mahinyila, karibu sana kwa dakika chache uweze kusalimia. Karibu.
Makamu wa Askofu, Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu na wajumbe wa kamati kuu, viongozi wote, wananchi wa Mhambe, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristu. Mwanakondoo ameshinda. Waheshimiwa viongozi, mimi naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila. Kuna mtu alikuja hapa mbele akajiita yeye ni makamu mwenyekiti wa vijana wajanja. Sasa mwenyekiti wa hao vijana ni mimi. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba niseme kwa kifupi mambo yafuatayo. Umekuwa ni rafiki mkubwa sana wa vijana na sisi kama vijana tumekusindikiza, tuko wengi hapa. Naomba kuwatambua vijana wakina Shija na kikundi chako, wapiganaji wa Mheshimiwa Lissu, popote mlipo na nyewe pungeni mkono watu waone. Shija yuko wapi? Naam, haya, asante. Wako wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAVICHA Taifa mliopo, simameni watu wawaone. Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekijua kijiji hiki mimi miaka 11 iliyopita, zaidi ya miaka 11 iliyopita. Nilipata bahati, sidhani kama kweli ni bahati, lakini nilisoma na mdogo wako anaitwa Ikoti Lissu, wakili mwenzangu. Wakati tuko pale shule alikuwa anakizungumzia kijiji chao, na mimi nilikuwa namwambia kijiji chetu Berege ni kizuri kuliko kwao. Akawa ananiambia hakuna kitu kilichoko kijijini kwenu, kwetu hakipo. Nikamwambia mpaka mibuyu ipo. Aliniambia mibuyu ni mingi sana. Sasa toka nimefika hapa sijaanza kuiangalia mibuyu. Nafikiri tukimaliza tukio hili naweza nikaitafuta nikaiona. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwa wanachadema wenzangu, yakitokea mashindano yoyote au kwenye uchaguzi wowote, huwa ni lazima kuwe na makundi mawili. Na washauri ni sana watu ambao tulimuunga mkono Mheshimiwa Lissu, kanuni za asili zinawataka walioshinda wawe na busara kubwa kuliko walioshindwa. Na washaurini sana ambao tulimuunga mkono Mheshimiwa Lissu, busara yetu iwe ni kubwa sana ili tuhakikishe tunaendelea kukilinda chama chetu na tufanye mapambano ya kuhakikisha tunapata katiba mpya kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa walioshindwa na waombeni sana sisi tulioshinda tuache maneno maneno, kwa sababu mtu akishindwa ukisema lolote linaweza likamrudishia vidonda. Kwa tulioshinda tuwe na busara sana, na kwa walioshindwa tunawaomba na wenyewe sana kwenye uchaguzi, kama bado wana vidonda na wao wanyamaze, wapone kimya kimya, kwa sababu wakisema sema na wao sisi tulioshinda sio wanyonge, pia tutashughulika nao. Kwa mimi nawashauri sana wanachadema wenzangu, tuna makubwa ya kuyafanya, tuheshimiane, tukijenge chama chetu. Hatuna chama kingine kwa sasa kwenye taifa letu kilichobeba matumaini ya Watanzania. La mwisho, mimi pia baba paroko na baba makamu askofu ni Mkristo Mkatoliki. Nawaomba sana viongozi wa dini kanisa langu na viongozi wa madhehebu na dini zote kwenye taifa letu. Kuna wakati kule parokiani kwetu kulikuwa kuna michango michango pale kanisani. Sasa tukitoka kanisani, waumini wenzangu wanalalamika, jamani, siku hizi michango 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 michango. Mimi nikawasikiliza, lakini niliwaambia kwamba msilalamike michango, mnalalamika kwa sababu hamna hela, ndio maana mnalalamika. Na hamna hela kwa sababu tuko kwenye taifa ambalo wanaopaswa kutufanya maisha yetu yawe mazuri hawafanyi kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nawashauri na nawaomba sana viongozi wa dini, Tunapokuwa tunazungumzia masuala ya haki, masuala ya demokrasia kwenye taifa hili, na nyie mtuunge mkono, kwa sababu ukweli ni kwamba maisha yakiwa magumu tunatoa hata sadaka kwa kunungunika, na saa zingine hatutoi na tunaacha kwenda hata makanisani. Kwa kazi hii tunayoifanya Chadema ni kazi ya Mungu, na naamini ni kazi ambayo itayafanya hata nyumba zetu za ibada kwa kweli ziwe na mafanikio makubwa. Mimi nilitamani kuchangia hata mchango wa gari, lakini nikaa najiwaza hivi kiukweli hali yangu ikoje. Mara baada ya kusema hayo, nitawashauri viongozi wenzangu wa BAVICHA na sisi kwenye mchango wa kununua gari la padri, na sisi tutawachangieni 100,000. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mwenyekiti wa BAVICHA Taifa. Sasa naomba nimlete kwenu mjumbe wa kamati kuu mdogo wangu Rose Mahemba kutoka Njombe aweze kuja kusalimia. Vigelegele wa kina mama eh? Sijasikia kule. Asante sana, karibu kwa dakika chache.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Naitwa Rose Mayemba. Nimetokea mkoa wa Njombe, lakini ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, Baba Makamu Askofu pamoja na viongozi wengine wote wa dini, imekuwa ni furaha kwetu sisi kuwa sehemu ya tukio hili la leo, na tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Na mimi kwa sababu ninatokea kwenye kanda yetu ya Nyasa, pamoja na kwamba wenzangu walipata nafasi ya kuwatambulisha tulioongozana nao, hata wale ambao mwenyekiti jana tuliwaacha njiani nao pia wamekwisha kufika. Kwa hiyo ninawaomba wananyasa wote kwa ujumla wenu msimame kwa nguvu tuweze kupunga mkono namna hii kuonyesha ushiriki wetu katika tukio hili. Nitumie fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru viongozi wa dini kwa kazi kubwa sana mnayoifanya. Kazi ya kuponda ponda mioyo yetu na kuhakikisha tunakuwa watu wema na watu ambao tunakwenda kuifanya kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali tunayotumika sawa sawa. Lakini pia niendelee kuwaomba, kazi mnayo kubwa sana. Kazi iliyo mbele yenu ni kubwa kuliko kazi ambayo mmekwisha kuifanya tayari. Ukiona mkurugenzi anapata ujasiri wa kuiba fedha ya kwenda kupeleka miradi ya maji kwa wanakijiji, ujue kuna namna kanisa limetoka ama limepunguza ile wajibu ambayo Mungu amewapa wa kuwasaidia watu kuishi katika misingi ya kimungu. Kila tunachokiona katika taifa hili, mnasikia kuna wizi mkubwa sana unafanyika kwenye serikali. Watu hawajisikii vibaya. Hawajisikii vibaya kwa sababu kuna namna wamemwacha Mungu. Na kazi hii viongozi wetu wa dini bado mnapaswa kuendelea kuifanya. Mnapoikemea dhambi, ikemeeni dhambi bila kukwepesha maneno. Maneno yasipakwe rangi. Kama kuna ufisadi waambieni, acheni ufisadi kwa herufi zote na kwa herufi kubwa, kwa sababu hakuna neno lingine la kusema kwamba huyu ni fisadi ukalibadilisha. Tunafahamu viongozi wengi wa dini pengine wanaweza wakawa na hofu ya kusema na watu wao kwa kuhofia watu wataacha kwenda makanisani, wataacha kutoa sadaka. Lakini kama wakiacha, kama hawatatoa sadaka, ina faida gani kama taifa linaangamia kwa namna hii? Ina faida gani? Kazi ambayo tumemtwisha Mheshimiwa Lissu, huu mzigo mkubwa tuliompa, ni kwa sababu kuna mahali, kuna watu hawakuwajibika sawa sawa. Tunakwenda kwenye kampeni ya no reforms no election kwa sababu tunaona watu ambao wanashikilia taifa hili Watu ambao wamepewa nafasi ya kuendesha nchi hii, ni bahati mbaya hawakupewa katika misingi ya haki, hawakupewa katika misingi ya kweli, hawakupewa katika misingi ile ya kidemokrasia. Wanaendesha nchi hii kwa matakwa yao kwa sababu wamepoka mamlaka ya wananchi ya kupata viongozi wanaowataka. Kwa hiyo viongozi wa dini tunaomba mtusaidie sana sana katika kulirudisha taifa kwenye mstari. Na nitafurahi kabla Mheshimiwa Lissu hajazungumza, viongozi wa dini nchi nzima wakiwa wamesimama kukemea yote yanayoendelea katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Njombe na watu wengine wa Nyasa walikosa nafasi ya kupiga na wewe picha. Nafahamu ninaweza nikawa na haribu itifaki kidogo, lakini wanatamani kuondoka waanze safari. Kama itapendeza, ninaomba watu wa Njombe na watu wa Nyasa, kama kutakuwa na hiyo nafasi, tunaomba wanataka kuondoka wengine, kama wanaweza wakapiga naye picha kwa dakika moja ili waende, mnaweza mkawa mmetusaidia sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mdogo wangu Rose Maemba. Ninaomba uvumilivu watu wa Njombe kidogo, tukimaliza mtapata nafasi ya kupiga picha zile za mwanzoni kabisa. Sasa naomba nimlete kwenu kaka yangu Lucas Ngoto kutoka kule Serengeti, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, aweze kuzungumza machache ili kusudi baadaye tumlete mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa. Karibu.
Nakushukuru sana mwenyekiti wa kanda ya kati, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, Baba Paroko, viongozi wa dini, waheshimiwa wananchi na wanachama wote mlioko hapa. Kama alivyosema mwenyekiti wa kanda, nizungumze machache. Naomba nikiri kwamba ni kweli nazungumza machache kati ya mengi ambayo nilitamani kuyazungumza hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, nimekuja hapa tangia juzi na naomba umati huu utambue kwamba mimi natoka wilaya Tarime, mkoa wa Mara, lakini ni mzaliwa wa wilaya ya Butiama, wilaya ambayo nimesikia padri ameizungumza kwamba inaye baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi natoka naye kwenye wilaya moja, lakini natoka wilaya moja na makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa sasa Mheshimiwa John Heche, ambaye tumekuwa na mapokezi ya namna hii tangia tarehe 12 na tarehe 13. Mheshimiwa mwenyekiti, jana unajua wana Serengeti walikuwa wengi, na jioni kwa sababu walikuwa na magari ya kukodi na mikataba yao ilikuwa inatakiwa warudi, jana waliondoka. Lakini kuna wengine wamebaki hapa, wana Serengeti wako hapa kama ambavyo wamekwisha tambulishwa. Yupo katibu wa kanda, mdogo wangu na rafiki yangu Mnyawami, yuko afisa wa chama Mheshimiwa Shayo, lakini yupo dereva wangu ambaye ni mwenyekiti pia wa baraza la wazee wilaya Mheshimiwa Nyangoko Paulo, na yupo mtu wetu wa kusajili na kutoa kadi kama unahitaji kadi kwa sasa hivi hivi, na ni mwenezi wa wilaya ya Tarime vijijini, yuko pale anaitwa Nyang'ana. Mheshimiwa mwenyekiti, sisi kama viongozi tunajua ukishakuwa kiongozi unakuwa kama mlinzi wakati wowote. Kama alivyozungumza mwenyekiti wa vijana, mimi sitaki kusema nilikuwa nani wakati wa uchaguzi wa chama, lakini nataka kukazia pale aliposema mwenyekiti wa vijana. Huo ulikuwa ni mratibu, ulikuwa si mwenyekiti, si wa kampeni, si wa mkoa, si wa kanda. Hayo maneno kama unataka yasikike, mtafute Lissu, mtumie kwenye message. Kwa sasa kwenye mikutano, sijui mambo ya hadharani, achana nayo. Tuachane nayo. Tuachane nayo.
Wewe ukiwa mahali unataka ujulikane kwa Lissu, mimi nilifanya hichi, wewe mtafute tu mwambie, hivi unajua nani alikuwa mratibu wa kampeni zako? Ni mimi. Tuachane na maneno. Sijafurahi baadhi ya watu, mimi nilikuwa hapana. Hilo lisiendelee, ili tuendelee kuunganika. Na hapa hatujaja watu ambao tulikuwa tunampigania Lissu. Tumekuja wana Chadema kwa mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa. Ndio tumekuja kumuunga mkono. Hilo nataka lieleweke hivyo. Sawa sawa? Tumeelewana? Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza kwa kutoka pale kwenye Mithali 1, namalizia hapo kwa sababu nimeambiwa muda mchache na napunguza maneno kwa sababu kuna umri wa watu wakubwa huko hapa na watu wamekuja hapa saa 2. Misa ya kushukuru haiwezi kuwa misa ya watu kufunga. Haiwezi kuwa misa ya watu kufunga. Misa ya kushukuru inaambatana na chakula. Sasa watu hawawezi kula saa 11 na watu wamekuja hapa saa ngapi? Saa 2. Misa ya kushukuru inaambatana kula na kunywa, si ndio? Sasa tupunguze maneno ili watu wafanyeje? Wale na kunywa. Kuna wengine ni wazee hapa wamekaa muda mrefu hawaja. Sasa naomba mimi nisome tu katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 8, inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako. Mwanangu, wenye dhambi, hapa ndipo nilikuwa namaanisha mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Wakisema, haya, njoo pamoja nasi na tuvizie, ili tumwage damu, tumtoe asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza vyumba vyetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, mstari wa 15 ambao ni wa muhimu. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, usizuie, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Mheshimiwa Lissu, katika nchi yetu, kutokana na maneno hayo, vyama vingi vya siasa vilivyokuwa na nguvu vimekufa. Vimekufa kwa sababu viongozi wakubwa waliitwa na hao wakamwaga damu ya mali, wajaze mali kwenye maeneo yao, wakashirikiana na hao wanaotaka kuendelea kutawala nchi. Hivyo vyama vikafa, kama ambavyo Biblia imekuambia katika Mithali hii 1 mstari wa 8 mpaka wa 15. Ukiyasoma haya, wala usinyonywe mguu wao, usikubali. Najua waacha wakati ule ulikuwa unashawishiwa na milioni 200, inaweza kuja zaidi ya hapo. Usikubali. Tunakushukuru, tunakutegemea. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa ya Kanda wa Serengeti, mwenyekiti wetu Ngoto. Sasa ndugu zangu, nakwenda kumleta Mheshimiwa mwenyekiti. Kwaya tayari wanasema wana wimbo wao. Naomba tafadhali, wakati Mheshimiwa mwenyekiti anajiandaa kuja kuzungumza na hadhara hii, kuja kuzungumza na Watanzania mbalimbali ambao wanafuatilia tukio hili kutoka katika kona mbalimbali za nchi yetu. Tafadhali kwaya stand by. Nyimbo yetu Nijitazamapo.
Asante, asante, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwaya ya Mahambe walisema wanaomba wakuimbie, ikiwa ni mlango wa kukukaribisha kwamba ujitazamapo basi utizame ukuu wa Mungu. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa. Wakina mama vigelegele na makofi. Vigelegele, tusimame, tusimame, tumpokee mwenyekiti. Simama, simama, vigelegele sijasikia. Asante, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Asante, asante mwenyekiti wa kanda. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Bwana asifiwe. Wasalamu alaikum. Baba makamu wa askofu na baba paroko, naomba kwanza niwashukuruni sana kwa neno la leo, kwa misa, kwa kutuongozea misa ya leo ya shukurani. Niwashukuru ndugu zangu wote wa Mahambe, wazazi wangu, nimeona mama zangu wamechoka choka, sio wameenda wapi, dada zangu, wadogo zangu, kaka zangu na ndugu wote wanakijiji wa Mahambe, na washukuruni kwa kunipokea mimi pamoja na wageni waliokuja, walionisindikiza kwetu. Na washukuruni sana. Kwa wageni wote ambao mmekuja hapa kwetu, kabla sijasema sana, na waombeni radhi kwa sababu tumewaweka njaa sana. Na tumewaweka njaa kwa sababu nilidhani tumemaliza ya mkutano wa hadhara jana, lakini kumbe mkutano wa jana wa hadhara haukuisha, tumeuhamishia leo hapa. Ndio maana tumekaa mpaka saa 10 hatujala. Siku ya leo ndugu zangu ilikuwa siku ya watu wa Mahambe na mtoto wao. Ilikuwa siku ya Mahambe na mtoto wao na wageni wao. Mimi ni mtoto wa Mahambe, baba makamu askofu na baba paroko. Na nyie viongozi, watu wote wa Chadema mliokuja kutoka kona zote za nchi hii, hii habari ilianzia hapa. Hii habari ilianzia hapa. Pale hapa. Hapa huu ndio udongo ulionizaa. Hawa watu wa Mahambe ndio watu walionizaa. Hapa ndipo walipo wazee walionizaa. Wamelala wengi, wengine bado wapo. Ni hapa. Hapa ndio kwetu. Pako hivi mnavyoona. Kwa kama kuna mtu alikuwa anafikiri huyu Lissu labda ametoka mahali pa ajabu sana, mahali pa ajabu palipomtoa mwenyekiti wenu wa chama ni hapa. Na hawa ndio ndugu zake na wazazi wake. Karibuni sana Mahambe. Karibuni sana hapa. Hiki kijiji kina historia ndefu sana. Nafikiri kina takriban miaka 300. Miaka 300. Kimepita mapito mengi sana.
Nilipokuwa mimi na miaka 6 nilishuhudia kijiji hiki kikivunjwa, nyumba zikibomolewa wakati wa vijiji. Zilibaki nyumba 5 tu, zingine zote zilibomolewa kwa amri ya serikali. Hatukuhama, tuko hapa leo. Sasa hapa ndio kwetu, na karibuni sana. Watu wa Mahambe ni watu wema kama mimi nilivyo mtu mwema. Nafikiri ni mwema kidogo eti. Na kama mimi ni mkorofi, kwa sababu watu wa Mahambe ni watu wakorofi sana. Walikataa kuhama kwenye operesheni vijiji. Walikataa kuhama. Na kwa nini mimi nimesoma? Ni kwa sababu hao wazee waliosema hatuondoki kwetu, mmoja wao alisema nitatoa nyumba yangu ya tembe ili iwe shule, serikali isituhamishe kwa kisingizio kwamba hatuna shule. Hatukuhama kwa sababu mzee Mtee alitoa nyumba yake tukawa shule, ikawa shule, na mimi nikawa darasa la kwanza ile shule. Na nimewaona maklasmeti wangu hapa, wapo hapo. Kuna Paulo Alois pale. Kuna mmoja alikuwa anachelewa kweli. Lissu sawa. Lissu sawa. Alikuwa mchelewaji kweli kweli. Mimi na yeye ndio tulikuwa tunashindana kwenye viboko vya kuchelewa. Kwa hapa kwetu pana historia nzuri tu. Karibuni kwetu. Hii hadithi ya hiki kijiji kidogo hiki na mambo yake makubwa inatuambia jinsi ambavyo sisi binadamu na karama tunazopewa na Mungu tunaweza tukafanya vitu vya ajabu sana, pamoja na kwamba tunatokea kwenye mazingira ya kawaida kama haya ya Mahambe. Mmekuja hapa kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa chama taifa, lakini nimetokea hapa. Mungu wetu ni mwema. Sasa leo tulisema tufanye misa ya shukrani, tumeifanya, tunashukuru sana. Na watu wa kwetu wakasema tukishamaliza misa tukafanye na mambo ya wazee. Hapa baba makamu askofu na baba paroko, hapa tuliposimama hapa, hili ni boma la mzee Mughwai. Hapa la mzee Lissu mbele mbele kule. Mzee Mughwai alikuwa mhomi. Mnakumbuka ile habari ya simba ya Samia? Simba wa pili, wala sio ya kwanza. Simba wa pili alikuwa hapa, anaitwa Mzee Mughwai, babu yangu. Ndio shujaa wa Kinyaturu aliyeua simba. Amelala mahali fulani kwenye majani yale. Mbele mbele pale kidogo ni kwa mzee Muro, baba yake Mughwai. Naye alikuwa mhomi, shujaa. Aliua Masai walikuwa wanakuja kuiba ng'ombe miaka hiyo, miaka karibu 120 iliyopita. Hawa kina Sosopi walikuwa ni maadui zetu. Kwa hiyo ukiua Masai mwizi wa ng'ombe miaka ile unakuwa shujaa, unakuwa mhomi. Sasa pale kwa mzee Lissu, alikolala mzee Lissu, mzee Lissu naye alikuwa mhomi, ameua simba na yeye. Kwa hiyo ni mahali penye watu jasiri jasiri wengi sana.
Kama mnafikiri mimi ni jasiri, ni kwa sababu nimetokana na hiyo damu hiyo, au sio? Kwa karibuni sana kwenye hii ardhi ya Wahomi wa Mahambe. Tutaenda kufanya mambo ya kihomi pale. Sasa mnaweza msiyaelewe sana, lakini yatafanyika kwa sababu wenyewe wanayaelewa. Baada ya hapo, nawakaribisheni tupate chakula na tupate cha kunywa. Niseme nini cha zaidi? Nafikiri nimekamilisha. La mwisho labda, nimewaona wajomba zangu Bakoko. Nimewaona Bakoko mpatio na wajomba zangu, karibuni sana. Mimi nimeitwa jina la wajomba zangu. Hii Rundu ni babu wa mama yangu. Alute ni baba wa mama yangu. Kwa wajomba zangu karibuni sana. Nimeona na watu wa Mayuta wa kwetu wakulala patio. Namwona Mnyampa Abubakari baba, asante sana. Basi ndugu zangu, nawashukuruni kwa kuja, nawashukuruni kwa kunisindikiza, nawashukuruni kwa maombi na kwa misaada na kwa upendo mkubwa. Twendeni tukamalizie shughuli ya leo na tupate chakula, na mimi njaa inauma vile vile. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki.
Asante sana ndugu yetu Tundu. Sasa naomba nitoe taratibu. Tutaondoka hapa. Kwa yule anayetaka kubaki anaweza kubaki. Yaani ili tendo tunaenda kufanya ni la dakika chache tu, na baada ya hapo tutaanza kugawa chakula. Sasa kwa hiyo tunaomba tuongozane kwenda hapo nyumbani, lakini kama unajisikia kubaki hapa unaweza kubaki, na wale wanaogawa chakula nafikiri waanze kupanga makundi. Au unataka kutoa utaratibu? Sasa hebu tusikilizane kwanza. Hebu tusikilizane kwanza. Kutakuwa na makundi matatu. Kundi la kwanza la meza kuu na mapadri, mheshimiwa na uongozi, mwanamapinduzi na watu wa TLS na watu wa kamati kuu, tutapata chakula kwenye nyumba ya jirani kwa mzee Tandu pale. Ndio. Kwa hiyo kuna mtu atawaongoza, mtaenda pale, na wale viongozi wa Chadema watakuwa nyumbani kwa mzee Lissu, na wale wengine wote tutabaki hapa kwa ajili ya chakula. Na hiyo ni baada ya tunaanza, tunamaliza ile shughuli ya nyumbani, alafu ndio tu yes.